Naam, ni kweli kwamba unapozungumzia mashabiki unazungumzia mchezaji wa 12, kwa maana kwamba wanapokuwepo uwanjani kwa idadi ya kutosha, maana yake ni kwamba ni hamasa kubwa kwa wachezaji. Ndio maana nikasema hapa na nikawaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo huo, hata kama unachezwa saa 4 za usiku, lakini hali ya usalama itakuwa iko vizuri kabisa kama ambavyo michezo mingine yote imekuwa ikifanyika. Na kama ambavyo michezo hiyo ya saa 4 inavyokuwa, manake ni kwamba itaruhusiwa baada ya mchezo kuwa na usafiri ambao unapatikana pale nje ya uwanja, kwa maana kwamba watu wanapotoka tu getini pale watakuwa wanakutana na usafiri ambao unawapeleka kwenye maeneo yao ambayo yanahusika. Ndio maana nikasema mazingira ya mchezo huu kiukweli ni mazingira mazuri sana. Na kwangu mimi naweza nikasema kwamba tunaposema kwamba jezi hizi ni mtoko wa taifa, basi hiyo Jumanne pia ni mtoko wa taifa saa 4 usiku, kama ambavyo tunatoka kwenda kwenye maeneo mengine. Sasa Jumanne tutoke twende uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Morocco, mchezo muhimu kabisa. Kama kuna swali lingine tukamilishe. Yes.
Naitwa Samsoni kutokea Sawa Media. Taifa Stars inapokuwa inacheza, mashabiki wengi wa Tanzania huwa hawajiamini sana timu yao, na ndio maana unakuta mechi inachezeka mashabiki wanakuwa wachache sana, wengi wamekata tamaa. Mna kipi cha kuwashawishi mashabiki ili wajitokeze siku hiyo kwa wingi katika uwanja wenu wa Mkapa?
Unapozungumzia timu ya taifa unazungumzia timu ya kila mmoja, sio timu ya Ndimbo, sio timu ya TFF, sio timu ya Rais Samia, sio timu ya nani, ni timu ya kila Mtanzania, kwa sababu bendera ambayo inapepea ni bendera ya Tanzania. Inapofungwa timu ya Tanzania maana yake ni kwamba Tanzania ndio ambayo imepoteza, sio mtu mmoja ama sio kikundi ambacho kimepoteza. Kila Mtanzania anakuwa amepoteza, na ndio maana tunawaomba mashabiki, tunawaomba Watanzania kujitokeza kwa idadi ya kutosha ili kuwa nyuma ya timu yetu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyochanya. Maswali mawili ya mwisho pale.
Tunajua hii mechi ya Morocco ni mechi ngumu sana ukilinganisha na mechi ambayo tunaenda kucheza leo na Niger. Kwa nini nyie kama TFF msingefikiria kufanya viingilio kuwa bure kabisa ili tuweze kutoa support kwa 100% kwa ajili ya timu yetu? Tunajua kwa sababu mashabiki wana nguvu sana na mchezo huu ni mchezo mgumu sana ambao pia Morocco nadhani wanauhitaji na wanautolea macho zaidi.
Swali zuri. Ni kweli kwamba tunahitaji mashabiki, lakini pia lazima tufahamu kwamba uzalendo ni pamoja na wewe kuweza kufika uwanjani pia kuiunga mkono timu pale ambako unakuwa na nafasi. Kwa hiyo naamini kwa kiingilio ambacho kimewekwa ni sawa sawa na kama hakuna kiingilio, kwa sababu shilingi 3,000 ni kiingilio cha kawaida kabisa na ni kiingilio cha chini kulinganisha na viingilio vingi ambavyo vimekuwa vikiwekwa. Kwa hiyo uzalendo ni pamoja na kuchangia katika jambo kama hilo. Pale ambako inatokea kwamba huwa tunapata tiketi za wenzetu mbalimbali ambao wanachangia, huwa tunazipokea tunazipeleka kwa wengine ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wanakuwa wamekwama. Kwa hiyo kama itatokea kwamba zikapatikana tiketi, basi tutatoa utaratibu, lakini kwa sasa tunaendelea kuwahimiza kwamba tiketi zimekwisha anza kuuzwa, waende kwenye vituo ama kupitia kwenye N-card.
Kwenye mechi hizi za timu ya taifa ambapo inakuwa inacheza ugenini, mnaonaje kama TFF kungekuwa na utaratibu labda wa kuweka big screen kwa ajili ya kuwakusanya wadau mbalimbali kuweza kukusanyika kwa pamoja na kuangalia mechi za timu ya taifa, lakini pia kuelekea mechi kama hii ambayo inakuja dhidi ya Morocco ambayo sisi ni wenyeji? Kidogo kwa sisi kama waandishi wa habari huwa tunashikana mikono kidogo, tunachangia walau tiketi kadhaa kwa ajili ya mashabiki ambao wanatamani kufika siku hiyo. Vipi utaratibu kwa upande huo ukoje, ili ikiwezekana hata kama ni mwandishi mmoja anachangia tiketi moja kama ile ya mzunguko wa shilingi 3,000, kwa upande huu utaratibu ukoje? Lakini pia kuna zile hamasa ambazo huwa tunaziona kwa upande wa vilabu, lakini pia kwa upande wa timu ya taifa, wasemaji wa vilabu vikubwa vya Tanzania huwa wanaungana na wewe kwa ajili ya kuhamasisha zaidi kuelekea katika mechi kama hizi muhimu kwa ajili ya timu ya taifa. Kwa upande wa mechi hizi za raundi hii utaratibu ukoje?
Sawa, nashukuru Urugu kwa maswali yako matatu. Umezungumzia jambo la kwanza lilikuwa kuweka big screen.
Kuweka sehemu ya kuangalia mechi. Yes.
Yes, hilo ni wazo zuri ambalo tumekuwa tukilifanyia kazi na pale ambako itakuwa iko sawa basi tutaweka utaratibu sio tu kwa mechi za ugenini, lakini pia hata kwa mechi za hapa nyumbani. Bado tunaweza tukawa tuko nyumbani, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo bado kukawa kuna hizo big screen. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyiwa kazi, ni jambo la wakati tu, lakini ni wazo zuri ambalo umeweza kulizungumza. Jambo jingine kuhusiana na masuala ya hamasa kwa upande wa clubs na mambo mengine, hii ni mkutano wetu wa kwanza. Kama ambavyo tunafahamu kwamba leo timu inacheza, kwa hiyo tukasema tuzungumze jambo ambalo linahusiana na timu leo, ndio maana tumesikia wachezaji hapa wanazungumza. Lakini Jumatatu tutakuwa tuna mkutano mwingine ambao mbali na makocha wa timu zote mbili, lakini pia tutakuwa na mkutano mwingine wa hamasa kuelekea mchezo huo wa hapo Jumanne. Nimekujibu yote?
Yes. Na kwa upande wa ile.
Okay, kwa upande wa wale ambao wanahitaji kuchangia, nimesema hapa kwamba sio lazima TFF itoke iseme kwamba bwana tunaomba mtuchangie tiketi kwa ajili ya mashabiki wengine na vitu kama hivyo. Yeyote ambaye anaguswa, manake sisi tunapokea, iwe ni tiketi 2, iwe ni tiketi 10, iwe ni tiketi 800, iwe ni tiketi 5,000, tunapokea. Kwa hiyo mdau yoyote ambaye hivi sasa anafuatilia Azam TV kama ameguswa, basi afanye mawasiliano na mimi moja kwa moja, au anaweza kumtafuta Aaron Nyanda kwa ajili ya kuweza kuchangia swala hilo la tiketi. Bila shaka tuko sawa, tumeshiba vizuri, au sio? Sawa, basi tukutane Benjamin Mkapa hiyo Jumanne, lakini pia leo tusisahau kukaa mbele ya screen zetu. Mambo mazuri, timu yetu ya taifa itatufurahisha leo. Wa hali ya juu kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Lakini pia vile vile tunawaomba watu ambao watakuwa na tiketi basi ndio wasogee maeneo yale ya karibu ili kuepusha misongamano pamoja na mambo mengine. Lakini pia vile vile kama ambavyo tunafahamu kwamba eneo la VVIP lenyewe huwa haliuzwi, kwa sababu ukitazama viingilio vya mchezo vimetaja VIP A, VIP B na C pamoja na maeneo ya mzunguko, lakini VVIP haikutajwa. VVIP yenyewe ni eneo ambalo wanakaa viongozi mbalimbali na waalikwa wengine. Kwa hiyo tuwakumbushe tu kwamba kwa wale ambao wanaamini kwamba wanastahili kuwepo katika eneo hilo, basi wafanye mawasiliano ya moja kwa moja na TFF kuona ni namna gani ambavyo wataweza kupata mwaliko huo. Hii ni kuondoa kadhia nyingine ambazo zinaweza kujitokeza, kwa maana unapokuja katika eneo lile na hauna tiketi hiyo, maanake ni kwamba hautaruhusiwa kuweza kuingia. Kwa hiyo kuepusha kadhia hizo, basi ni vizuri sana ukaweza kuwasiliana na TFF ili upate hiyo tiketi ya mwaliko kuweza kuingia. Lakini pia hata kwa upande wa VIPA kuna tiketi chache ambazo zitatolewa za mwaliko. Kwa hiyo kwa wote ambao wanadhani kwamba wanastahili, basi waweze kufanya mawasiliano na TFF ili kuweza kupata tiketi hizo. Vinginevyo basi tuwai sasa hivi tiketi tayari zinauzwa kwenye vituo mbalimbali, lakini pia zinauzwa mtandaoni. Tujitokeze kwa wingi wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunakuwa nyuma ya timu yetu hiyo Jumanne dhidi ya Morocco, kuhakikisha kwamba tunawapa hamasa ya kutosha ili kupata matokeo yaliyo bora tukiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Naamini kwamba kwenye mchezo wa leo dhidi ya Niger timu yetu itapata matokeo. Maanake ni kwamba matokeo hayo ambayo tutayapata ambayo ni matokeo chanya, basi tutaelekea vizuri katika mchezo huo dhidi ya Morocco, ambao vyovyote inavyokuwa mchezo wetu wa nyumbani tunahitaji kupata matokeo yaliyochanya ili kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufuzu kwenye fainali hizo za kombe la dunia. Tunapokuwa nyumbani, jezi yetu ya nyumbani ni hii ambayo nimeivaa. Hii ndio jezi yetu ya nyumbani, lakini mtu hakatazwi kuvaa jezi nyingine ya timu ya taifa, kwa sababu tunazo jezi Aina tatu. Kuna jezi hii ambayo ni ya nyumbani, lakini pia kuna jezi ya ugenini ambayo itavaliwa leo na timu yetu ya taifa, kwa maana ile ambayo ina michirizi ya rangi ya bluu pamoja na njano, ile ni jezi ya away. Lakini pia tuna jezi ile ambayo yenyewe ni jezi ambayo ni jezi ya tatu tunasema, ambayo kwa namna moja ama nyingine nayo pia vile vile inaweza ikavaliwa pasipo tabu yoyote.